Amani. Kwa hiyo amani haipo humu ndani ya nyumba. Kuna vita. Kuna vita. Unataka amani? Sasa kama unataka amani, mke wangu, hebu jiongeze. Jiongeze. Unajua kujiongeza kwenyewe, hatuwezi kukaa watu wawili ndani ya nyumba. Lazima kuwepo na ongezeko. Mpaka tutazeeka tukiwa hivi hivi wawili tu.
Wewe niweke taratibu bana, unaniumiza.
Bwana weka taratibu bwana.
Unaniumiza sasa.
Za vyombo mimi tena? Wewe, mimi sishafanya. Mimi sifagie. Acha hizo bwana, unaumwa wapi? Kafagie huko.
Yaani hata salamu hakuna.
Wewe maana umezidi upole. Yaani watu wanapita, wanaenda, wanapita, unaangalia tu.
Lakini mimi mkataba wangu ulikuwa sio hivyo. Kwa sababu mimi nilitaka kupangisha hata kama mtu hana mme, lakini yeye ajiheshimu awe na mtu wake mmoja. Kwa design hii mimi kwa kweli siwezi. Itabidi nimpe notice.
Yaani wewe mpe notice tu maana hey, tumemchoka mtaani hapa.
Shemeji yangu huyo. Habari bwana? Salama, habari zako?
Kwema.
Kwema. Mambo yanaendaje? Vipi? Yupo? Ah, sasa. Ah, baadaye.
Nilikumisi.
Yaani huwezi ukanizidi mimi.
Yaani kwani kila nikikaa naona masaa yanaenda, hata najiuliza leo haji nini?
Yaani mimi nikikaa hata shughuli zangu sasa hivi zimeanza kwa kulala, kwa sababu nikikaa nakuta unakuja. Unakuja. Rohoni nakuta yani
Ehe.
Wow.
Hebu nikuchukulie juisi.
Ah, sasa mimi hilo halijanileta.
Hata kama hajakuleta bwana, ukija kwangu lazima unywe juisi.
Mimi kilichonileta ni wewe hapa. Hayo basi inatosha.
Najua mimi nimekuleta, lakini kwangu mimi lazima unywe juisi.
Basi hapo hapo inatosha kwa sababu mimi sio mpenzi sana. Na lazima na mimi nikunyweshe. Acha kabisa.
Niambie. Habari za majukumu.
Safi kabisa. Njema. Sasa yani mpenzi wangu, nataka nikuahidi kitu kimoja.
Kitu gani?
Na ninakuahidi. Lakini ukija kunipa zawadi moja ambayo nimeimisi kwa miaka hii 7, naahidi nitakununulia nyumba ya maana.
Zawadi gani? 7. Zawadi gani hiyo?
Zawadi mtoto.
Mtoto. Kwa hiyo tatizo ni mtoto.
Unajua, yani hiyo zawadi itanifanya mimi hata nitembee kifua mbele, hata kuitwa baba fulani, baba fulani. Sasa wewe fikiria miaka 7.
7. Yaani usijali, Mungu akitujalia mtoto nitakuzalia.
Hiyo safi. Hapana. Sawa bwana, sawa sawa. Ni kweli bwana. Hapana, sio hivyo bwana. Sio hivyo. Kausingizi kalikuwa kananipitia pitia. Hapana, hapana, hapana. Sawa sawa sawa. Ule mzigo ulishafika. Niliongea nao jana. Na walipo wameshafika, wamefika salama. Na wameshashusha. Ah, sawa sawa sawa. Watakapo geuza nitakwambia basi, alafu utakuja.
Sawa sawa. Haya, hamna shida bwana. Haya, nashukuru sana, nashukuru. Haya, asante.
Samahani, nilikuwa na wazo.
Wazo gani? Sema, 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 sema.
Wazo langu ni hivi. Tumeenda hospitalini, hospitali kubwa zote tumehangaika, tumeshindikana.
Sasa
Kwa waganga nako imeshindikana. Nilikuwa nakuomba twende wote tukaombewe kanisani.
unasema?
Nilikuwa nakuomba twende wote tukaombewe kanisani.
Sasa wazo lako lilikuwa vizuri kwa sababu nilivyokuwa nakwambia kwamba kujiongeza ndio huko. Lakini sasa wewe unavyoniambia kwamba kama ni kwenda mwenyewe sawa, lakini mimi sababu mimi sina tatizo. Sina tatizo. Sina tatizo. Sina tatizo. Tatizo liko kwako kwa sababu wewe ndio mwenye kubeba mimba. Nani? Kwa hiyo kama unaona kwamba msaada utakuwa kule kanisani, ndio kujiongeza kwenyewe.
Pole, umepatwa na nini? Unaogopa? Pole. Najua unakutana na magumu mengi.
Mchungaji, kwenye ndoa yangu na miaka 7 sita hivi mchungaji.
Ndio.
Mume wangu nyumbani hatuelewani. Mume wangu kila siku ni ugomvi. Nataka mtoto.
Pole. Pole sana. Nieleze.
Nimeona nije kanisani.
Unaona uje kanisani. Ni lini? Pole mama. Pole. Lakini tambua wazi kwamba huko ulikokuja ndiko kwenye majibu yote. Umesikia? Na utambue wazi kwamba mwanaume yoyote akishaoa mwanamke ni kweli huwa wanataka watoto. Unanielewa? Wanataka watoto. Sasa lipo jibu mahali hapa unapokusikia. Mungu atakutetea, atakufanikisha. Na ndoa yako itakuja katika hali ya amani. Na Mungu atafanya muujiza. Je, nataka nikuulize, umempokea Yesu? Hapana. Je, uko tayari kumpa Yesu maisha yako?
Kiasi gani? Ninachotakiwa ni kuitafuta amani. Unanielewa? Ni Biblia ninayosoma inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, katika Mathayo 11, Mathayo 11 kile kifungu cha 28 kinasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 unasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo mzigo wa Yesu ni mwepesi. Kikubwa hapa unachotakiwa ni kutoa mzigo kwa Yesu. Unanisikia? Mzigo ulioko ndani mtulie Yesu. Yesu anasema tukitua mzigo tunapata mzigo wa kwake ambao ni mwepesi. Yesu Kristo ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Maanake ukipeleka mzigo kwa Yesu, ukishatua unapata raha nafsini mwako. Tunajifunza katika Waebrania 12:14 anasema tutafute sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu anayeweza kumwona Bwana asipokuwa nao. Sasa mume wako anaweza kukuona kwamba umepata tayari kumpokea Yesu, yuko ndani yako. Anaweza kuleta vitu vingi vya kukuchukiza na vya kukuudhi, lakini kinachotakiwa wewe sasa, maisha yako ujitahidi sana kuwa na amani na umpende mume wako, maana huyo ni mke wako. Na ukishampenda sasa, unachotakiwa hata kileta za kuleta, hakikisha unakuwa na amani naye. Na ukiona linakushinda, unachukua hatua ya kupiga magoti kumwomba Baba kwamba Baba, katika hili nimeshindwa, ninahitaji msaada wako. Je, upo tayari niombe na wewe? Upo tayari? Basi tupige magoti tuweze kuomba kwa ajili yako. Niombe na wewe. Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, nahitaji Baba unisamehe katika makosa yangu yote niliyofanya toka utoto wangu mpaka hivi nilipofikia. Nimejiona asubuhi ya leo nimekuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya toka ninazaliwa mpaka hivi leo nilipofikia. Naomba unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo ninakubali kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninazikataa kazi za shetani na mipango yake yote na mambo yake yote. Najitoa niwe wako, nikutumikie, nikutegemee siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kunikubali. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nakubali nitembee na wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunikubali. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana amekupokea siku ya leo. Baba, ninamleta mbele za uso wako, umkumbuke Baba, ukimuondoa katika kitabu cha hukumu, ukimweka katika kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaufungua hadi tumbo lake, maana katika ndoa yake hajawahi bahatika kupata mtoto. Nami nimebandika mkono asubuhi ya leo, ninasihi Baba, mkono wako, muujiza wake upate kupatikana. Pokea mtoto tangu sasa, pokea mtoto tangu sasa, pokea amani tangu sasa, na nyumba yake Mungu wangu ukapate kuitengeneza, na yule mwanaume Baba namleta kwako ukapate kumgusa katika jina la Yesu. Amani yako unayotoa si kama ulimwengu utoavyo. Mpeleke mpaka kule nyumbani kwa mume wake akapate kuipokea, na huyu binti sasa akapokea amani tangu sasa, akarudi akiwa na
Tunafumania na Halima mtaa wa pili.
Wapi shoga?
Mtaa wa pili shoga yangu. Kumbe huyu. Mbona uko kimya?
Mtu mwenyewe anaonekana na dharau, lakini wangejua.
Mbona mwenye nyumba nakuona hapo uko kimya hata uongee lolote. Sasa kwenye kitu nasemaje? Siku nyingine unawapa notice tumechoka.
Shoga.
Umeona eh?
Karibu.
Hey.
Karibu.
Jamani vipi?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Aha, upo?
Nipo vipi yani?
Poa.
Karibu.
Asante.
Niko jikoni hapa.
Haya bwana. Haya. Fresh. Naona umetulia.
Nimetulia nini?
Eh.
Habari za kwako?
Naona fresh.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Safi, niambie.
Kaona kule niliko moyo unaenda.
Aha. Aha.
Aisha, Aisha, Aisha. Ah.
Yaani mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu. Nimekaa muda wote hapa nakusubiri.
Yes. Nashukuru sana bwana.
Yaani hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Mimi nikasema niende kwa mpenzi.
Wewe tu. Na mimi niko hapa nakusubiri kwa ajili yako.
Nashukuru sana. Sasa mpenzi, kuna jambo.
Jambo gani tena?
Nikaona hili jambo nije nikwambie mpenzi.
Nakusikiliza.
Nikwambie.
Niambie.
Nikaona kwa nini nisimwambie kabisa, na nikajua mpenzi utakubali.
Ehe, niambie nakusikiliza.
Hapa unapokuja, unapoishi hapa. Nimefikiri kwamba kwa nini usitoke hapa twende tukaishi kwangu mpenzi. Nilikuwa ni hilo tu mpenzi.
Sasa tutaishije kwenye chumba kimoja kwa sababu gani?
Ndio wazo hilo mpenzi wangu.
Wewe una chumba kimoja, mimi nina chumba kimoja.
Ndio. Ndio.
Haya, hata nikisema nije kule kwako haiwezekani Janeti. Haya, wewe kusema uje hapa haiwezekani Janeti. Sasa kitanda kimoja hichi kwetu tutalala watu watatu, yaani ulale wewe nilale mimi alale Janeti, mbona itawezekana? Mimi nakushauri kitu kimoja, yaani wewe usiwe na haraka. Wewe tafuta hela zako taratibu, yaani usiwe na haraka, tafuta hela taratibu taratibu. Baada ya hapo unapanga nyumba trist na vyumba vitatu. Tunakuja kuishi mimi wewe na Janeti, lakini sio katika mazingira haya bwana.
Shemeji.
Unajipanga, usiwe na haraka.
Nashukuru kwa mawazo hayo.
Nashukuru kama umenielewa.
Mambo mengine?
Mambo mengine safi, lakini naona baadhi ya kwa upande wa matumizi ya hatuna chochote hapa ndani.
Yanaenda. Vyakula nini safi?
Tumeishiwa kabisa.
Okay. Vyakula lakini bado vinaendaenda.
Yaani kwa kifupi hatuna chochote ndani, pesa zimekwisha.
Pesa hamna, chakula hamna. Si. Okay. Nimekuja haraka.
Okay.
Nimeacha bodaboda yangu hapo nje. Najua atakuwa anatafuta wateja, nikafika. Ngoja nije nikuone kwanza. Lakini hamna tatizo. Nitakapokuwa nimeenda nyumbani kwa wazazi, nitaenda kuleta mihogo. Mihogo ya kutosha, yani kwa ajili ya chai asubuhi na mahindi mwe na chakula ndani.
Okay. Sawa.
Mchele?
Mchele nao umeisha.
Mchele nao utakuwa najitahidi siku za Jumaa, angalau weekend mwe mnatumia mchele, mchele, tumia mchele, jitahidi sana siku za weekend na isipite siku bila kula wali.
Sawa, nakuaminia, nakukubali.
Yaani tuko pamoja. Na habari ya pesa umesema hamna.
Pesa imeisha.
Okay, nina hela kwenye M-Pesa. Sasa nilikuwa nakuja hapo mtandao unasumbua kidogo. Basi nitakapokuwa nimetoka nje nitaonana na shemeji, nitatoka naye twende M-Pesa nimletee pesa. Upate pesa, upate usipate shida.
Alafu tuone mambo yanaendaje. Tafutaje, tafutaje.
Basi rekebisha koti hapa na umevaa vibaya.
Bwana watu wasione wanatry, lakini hata ni kama hata nikiwa kwenye gari.
Uko vizuri kabisa.
Sasa
Alafu unajua bibi nikwambie kitu?
kitu gani bwana, unazidi kunichelewesha baby.
Jana nilijua nilisema nitakwambia, lakini nikasema ngoja nimwache nitamwambia asubuhi.
Nini tena na wewe mbona unataka kunishtua?
Sikushtui, yani nataka siku yako ya leo iende vizuri na ndio maana niliamua nikwambie asubuhi.
Hela, hela, nini? Hela, nini?
Sio hela, ila sinajua naenda kuzitafuta. Mimi nataka nikwambie hicho kitu siku yako ya leo iende vizuri na ndio maana nilitegea nikwambie asubuhi.
Wacha bwana. Hapo mbele kama unaniambia kitu ambacho siku iende vizuri alafu nipate labda mahela.
Unajua ni kuna taarifa nzuri. Unajua bibi ujauzito.
Wewe vita.
Maneno hayo yani wewe unasema
Na ujauzito
kabisa.
kabisa. Kuanzia sasa utaitwa baba.
Kitu cha maana namna hii.
Sasa si nataka nikwambie ukiondoka leo uondoke uwe na siku nzuri yenye furaha.
Sasa siku nzuri hii inaweza ikaniletea tatizo hili.
Yaani najua hapa leo ukitoka utakuwa na furaha siku nzima.
Maanake sikiliza. Aisee, yani kama ni mission sasa nakwenda kufanya kama utafikiri mwenda wazimu sasa.
Umefurahi. Unafanya kwa bidii zote.
Wewe.
Haya, nenda basi usichelewe bwana.
Aisee kweli.
Usichelewe kurudi nitakumisi ujue.
Ne?
Usichelewe kurudi nitakumisi.
Aisee. Kwa hii naweza nikafanya hata nikarudi hata. Ili neno hili
Nenda basi kazini afu wahi kurudi.
sijaamini.
Hujaamini? Kweli ndio huo. Tayari utaitwa baba muda si mrefu.
I said that's fine.
Ah, kazi njema.
Halo. Mbuzi kafia kwa muuza supu, mtakoma mwaka huu. Bado.
Mpenzi vipi? Shwari.
Safi tu. Vipi?
Safi. Za hapa.
Naambia. Hapa salama kabisa, sijui kwako.
Ah, safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Aha, niambie.
Safi kabisa.
Mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo? Sasa tatizo lako unakuja bila kunipigia simu. Ungekuwa unanipigia simu ningeamka saa 12, ningefanya kazi zote ningekuta chai ishakuwa tayari.
Ni kweli kabisa, lakini kajua hapa si pangu.
Pako ndio, yani usiwe na wasiwasi, lakini sasa yeah.
Nakuja tu, nakuja nafika tu nitakukuta mpenzi.
Yaani nilikuwa naota ndio maana nimeshtuka sana hata unapogonga mlango.
Wala usijali mpenzi.
Niambie.
Shida, lakini mambo yanaendeleaje?
Mambo yanaendelea vizuri.
Safi kabisa.
Unajua nini nikwambie baby? Unajua una ujauzito. Una ujauzito? Una ujauzito, kwa hiyo utaitwa baba. Una ujauzito.
Ya mimi?
Ya kwako itakuwa ya nani tena? Ya kwako.
Hiyo habari njema.
Habari njema.
Ndio maana nikaona huko njiani.
Ehe.
Nakuja mimi, roho inauma.
Ehe.
Roho inauma.
Ehe.
Nasema huku kuna nini? Kumbe kuna jambo jema.
Mhm. Jambo jema, yaani kuna jambo jema.
Nitaitwa Baba James, sijui baba nani, baba huyu, baba Anita.
Baba. Ehe. Ehe. Masuala kukuita Robert tena mwisho.
Lete boda boda Robert.
Eh.
Mimi wakisema lete boda boda Robert, mikimya.
Eh. Huitiki.
Baba James, lete boda boda. Naenda.
Yaani usijali utaitwa baba muda si mrefu. Alafu kingine unajua nini? Mwenye nyumba yule jana alikuja akawa anadai kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba imeisha.
Sawa.
Na mpaka kodi ya miezi 6.
Miezi 6. Kingine
Hapana, hamna kingine. Yaani jitahidi tu ulipe kodi ya nyumba. Unajua sipendi usumbufu usumbufu.
kodi ya nyumba. Hapa. Hela kwa kuhusu hela, kuhusu pesa. Mpenzi, kwa hali hii, kwa habari ulionipa.
Ima huyu.
Anaitwa Ima huyo. Anavyonisumbua nashindwa hata kuelewa. Mtu mwenyewe mbaya kama uvungu wa ndizi. Anataka mimi liwaje?
Kalungu namba shoga yangu. Ataweza kukumiliki wewe?
Anaweza. Ana uwezo kununua makeup. Makeup yenyewe anunua 50,000 na huo uwezo.
Shoga naye. Shoga. Shemela.
Mambo vipi?
Niambie kwema.
Alo, safi kabisa.
Hata umekuja shemeji yangu.
Ewe, ngoja bwana Shemu, wewe vipi?
Shem, fanya hivi nipeleke mahali.
Fresh lakini. Yupo.
Bwana hem njoo na wewe yupo nani?
Nataka nimuone. Ngoja tunaenda shemeji kwanza wasiwasi shemeji.
Tunaenda twende sasa hivi.
Wapi? Kwa nimuone basi.
Dakika hizo, dakika mbili tu.
Shemeji bwana.
Mbili tu shemeji. Yaani dakika hizo zikizidi.
Shemeji. Ah, hamna shida, hamna shida.
Haya poa.
Tunaenda shemeji wala usijali.
Haya twende basi shemeji yangu. Nina wewe tena. Ndio maana nakukubali shemeji yangu.
Haya.
Nimefurahi. Shoga yangu baadaye.
Si
Haya bwana. Ni mashemeji zao.
uko fresh shemeji? Ah, sema lete. Twende, sema sisi tunaweza kwa. Twende. Lakini yeye sasa hivi. Si umeona hii out?
Iko vizuri.
Tuko pamoja? Asante.
Karibu.
Okay. Tupe maji matatu.
Maji?
Maji yale madogo matatu. Nashukuru dada.
Mimi na mdogo wangu tunakunywa Kilimanjaro. Tuletee Kilimanjaro mbili mimi na mdogo wangu.
Yes, lakini vipi mambo ya fresh chef?
Mambo safi kabisa.
Sawa.
Safi kabisa.
Mbona nani?
Sio umefurahi shemeji yake umemtoa au?
Hii ndio out. Niambia ipo siku lazima tutumie hela.
Kafurahi shemeji yake umemtoa au?
Mida hela.
Yaani hapa kutumia. Na kuona mpenzi wangu uko vizuri.
Niko sawa.
Yaani hapo ndo
Safi.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Janeti, alafu mjomba huyo anapiga simu.
Jamaa.
Mpenzi wangu yeye niongee na mjomba mara moja.
Na mjomba, hamna shida, hamna shida.
Okay.
Shem, vipi?
Niambie safi.
Maisha ndio haya.
Ndio
Halo. Sasa hizi? Salama tu kwema? Niko kwa baba mdogo huku. Niko kwa baba mdogo, tutaonana baadaye kidogo. Hamna, na mazungumzo kidogo na baba mdogo, samahani, tutaonana baadaye kidogo. Haya, asante. Haya.
Mjomba bwana. Ngoja arudi naye mjomba.
Mjomba anakusalimia.
Nani?
Amesema amekumisi vibaya kweli.
Mjomba.
Mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba anatupenda vibaya mno.
Mjomba bwana. I say.
Mjomba anatupenda sana.
Lakini vipi mambo mengine?
Cheers.
Chacha.
Hando mwenyewe hapo. Mwana wa Kikurya huyo.
Shemeji hapa unapajuaje? Mbona pazuri?
Pazuri.
Pazuri.
Panaitwaje Janeti hapa?
Kwa msimu.
Pako vizuri.
Vamos.
Pako pazuri sana.
Pazuri. Kwa sababu hapa napalinganisha kama siku moja pale Mwanza. Nikisha kwenda pale Mwaroni kukagua maboti yangu yanavyokuwa yametoka kwenye maji, sasa kuangalia mzigo uliokuja na nini. Yaani pale huwa napapenda nikikaa najisikia raha starehe.
Raha kabisa.
Na hey! Sasa hapa panafanana.
Panafanana. Inawezekana kampuni moja.
Atakuwa mtu mmoja huyo.
Inawezekana labda itabidi niwaulize kama wanafahamiana na nini. Vipi kitokea unaponiona nikiingia hivyo naona.
Mbona shemeji mimi nakukubali. Hamna.
Alafu. Sema mami. Leta habari.
Safi.
Jisikie kama una chache wa Kikurya huyo. Sawa?
Sasa shemeji, ngoja nani mara moja. Kuna mtu ananipigia simu niende hapo CF. Kama nitawahi kurudi nitakuja.
Hiji mbona unaanza kuwa na mawenge mawenge tu.
Anaenda hapo anarudi sasa hivi. Janeti nenda hapo rudi mara moja basi.
Narudi sasa hivi. Narudi.
Uwahi basi Janeti, nenda mara moja hapo uwahi.
Haya. Haya.
Haya, fanya haraka.
Halo.
Lakini uwahi kurudi.
Haya.
Nafikiri aisee, nashukuru sana. Shem, naenda hapo CF mara moja mambo.
Huku unatafuta nini?
Nilikuwa nimetoka mara moja na rafiki zangu. Sasa kuna mtu amenipigia simu ananifaa naye mara moja.
Huku. Ngoja basi mpigie mteja wangu hapa, nilikuwa namsubiri hapa.
Haya. Haya, nashukuru.
Halo, ndio nimefika hapa. Nimepata mteja, nakuja mara moja bosi. Nakuja. Nakuja.
Unajua.
Heshima kwa shemeji.
Heshima bwana.
Vipi ile miradi yako ulisema siku zile kuna mradi unataka kufungua mpya, umefanikiwa?
Kila kitu kinakwenda barabara.
Mambo yameenda vizuri.
Asante, asante.
Karibu sana.
Kumbe pana kaumbali.
Sio sana.
Sio sana.
Aya, kaumbali kapo.
Sema tu umechoka kukaa. Hodi wenyewe, ba mdogo. Ba mdogo.
Naam.
Wageni, wageni.
Hey.
Karibu shemeji.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Hey.
Asante.
Ah, wanangu.
Eh.
Karibu.
Shikamoo baba.
Baba ujambo?
Sijambo.
Hey, habari za nyumbani?
Salama.
Hamjambo.
Wazima.
Pole na safari.
Asante.
Ugeni mkubwa. Wanangu.
Karibu mdogo.
Shikamoo.
Baba ujambo?
Sijambo.
Hey.
Shikamoo.
Baba ujambo?
Sijambo, kwema?
Jamani, karibuni wanangu. Hey, poleni na safari.
Asante.
Asante baba.
Hey.
Habari za hapa?
Salama, habari za majukumu?
Salama kabisa.
Habari za safari huko?
Salama tu mdogo.
Namshukuru Mungu.
Hey, poleni na safari jamani.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Asante. Mama mdogo yuko wapi?
Mama mdogo. Mama yenu si mnajua mambo yao tena. Vikoba sijui kwenye vikundi vyao, vikoba huko kaenda sijui mambo ya vikoba sijui mkoba, yani mnayajua wenyewe.
Mambo ya vikoba.
Ni kweli, ni kweli.
Yani mnayajua wenyewe maana vinasaidia.
Lakini vinasaidia. Vinasaidia sana kwa kweli.
Ndio. Weka mzigo mara moja ndani huko wewe, nyumbani hapa ba.
Hapa nyumbani baba.
Weka mzigo huko alafu. Jamani, karibuni.
Asante baba.
Asante.
Jamani, naomba mjisikie nyumbani.
Asante.
Asante.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana. Ndio.
Ndio.
Sasa baba mdogo, ujio wetu nimekuletea mgeni.
Mgeni.
Nimekuletea mkwe wako.
Jamani.
Mzee Chacha. Huyu ndo baba mdogo.
Aha. Asante. Shikamoo baba.
Baba jambo.
Sijambo.
Pole.
Pole na kazi.
Asante.
Habari za siku nyingi.
Salama. Pole mwenyewe.
Nafurahi kukuona baba.
Asante baba. Asante baba.
Asante.
Jisikie tu nyumbani.
Kama hivi nimeshakaribia.
Karibu sana. Ndio. Karibu sana.
Nimeshakaribia. Ingawa pale kamwendo kapo. Maanake nimekanyaga gia, nimekanyaga gia mpaka nikawa namuuliza shehe, hatufiki tu.
Nyie Nyinyi wa kisasa mna usafiri, kwa hiyo mambo.
Ni kweli. Ni kweli, bora tu upate mafuta, upate nini basi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Safari zina nani. Nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Karibu sana. Naona mwanangu wewe afya yako safi kabisa.
Hamna kawaida tu.
Maisha.
Si unajua mimi nikiwa na dadangu hamna kitu kinachoharibika.
Alafu mnapendana.
Eti.
Hiyo inanifurahisha sana. Hebu muendelee kuishi namna hiyo kwa upendo.
Ndio hivyo, tuko wawili tu sasa tutafanyaje?
Yaani mpendane. Asante sana.
Sasa si tumekuja hapa tuna swala kidogo, lakini sasa nafikiri nimwachie yeye mwenyewe aeleze kilichotuleta.
Ndio. Si ungeeleza wewe mwenyewe?
Hapana, yeye mwenyewe ataeleza kilichotuleta.
Au dogo ueleze kwa niaba yao.
Mimi najuaje baba?
Ila kweli. Sija ukashusha mzigo.
Ila si unajua tena hapa wanataka kunitupia mpira wakati wenyewe wanaweza wakazungumza.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida mwanangu, hamna shida. Hamna shida. Karibu.
Sawa baba.
Karibu baba.
Asante. Kwa kweli ujio wetu hapa kwanza tunafurahi kukukuta kwamba uheri na afya njema.
Amina.
Kwa kweli tunafurahi sana.
Amina mwanangu.
Mimi binafsi kwa kweli najisikia raha kwanza kukukuta.
Asante mwanangu. Asante sana. Asante. Asante. Asante.
Kwa kweli nimefurahi, nimefurahi.
Asante. Asante mwanangu.
Lakini tena ujio wetu kwa kweli tulete na mambo mengine na kujuana.
Ndio, ndio.
Baba mdogo, kwanza kwa kutokana na hali zetu zilivyo sasa hivi za kiafya, mwenzangu alivyo hapo, ni tukaona ngoja tuje kwa sababu ya ile hali aliyonayo, kwa sababu nategemea kusafiri, tukaona aheri tu nije nimlete ajingojelee hapa hapa nyumbani, kwa sababu mimi muda mwingi nitakuwa sipo, nitakuwa safari.
Sawa.
Unajua shughuli zangu hizi za shughuli za utafutaji, mahangaiko ya
Fanya biashara. Ah, sawa.
Sasa nikaona kwamba nikiwaacha pale mjini peke yao na mambo haya, unajua mambo ya mjini, kila mtu akiamka ni kwenye kuhangaika na maisha. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba labda ngoja nikamhudumie huyu, pamoja tuna majirani sawa, lakini tukaona afadhali tuende kwenye kwa wazazi ambao wanaelewa kila kitu na pale ni nyumbani nini.
Nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa. Sawa, sawa, sawa. Nimekuelewa mwanangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo mbali na kwa kweli nitakuwa nimewasumbua sana, niko hapo kuwabebesha mzigo ambao hamkutegemea na nini, lakini ni wazazi wetu, sasa tutafanyaje?
Hamna shida mwanangu.
Asante baba.
Katika hilo mwanangu hakuna shida. Huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu.
Sawa sawa.
Hawa ni wanangu, hakuna shida.
Nashukuru.
Wako nyumbani na wewe jisikia amani, umewacha sehemu salama kabisa.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sasa mwanangu, tumefaa sana. Sasa wewe si nyumbani sasa mamako hayupo, wewe utafanyaje?
Shakuelewa, haina shida baba.
Changamka nini eh? Wale funga makanga huko.
Haya baba. Haya sawa.
Sisi tunasubiria hapo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio. Mimi nakushukuru mwanangu hata kwa wazo hili.
Sawa baba, sawa.
Ni swala tu kwamba sasa mwenzio anabaki hapa, taratibu wa kubaki hapa.
Ndio. Ndio.
Yani lazima mwanangu uweze kujua kwamba anahitaji nini na nini na nini mpaka siku heri Mungu atakapotusaidia. Mwenzio kama hivi.
Hilo baba hilo
Kwa hiyo nenda, umeshaelewa mwanangu, umeshaeleweka vizuri.
nimeshaliweka vizuri. Nimeshaliweka vizuri kwa sababu na mimi nisingeweza kunania hapa kwa sababu najua.
Amina. Amina, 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 amina.
Sasa nimpe nani? Hapa.
Ndiyo.
Ona hapa ita. Hizi nadhani sasa baba,
Ndiyo mwanangu.
kwa muda ambao nitakuwa katika shughuli basi hiyo nadhani iendelee kunani, alafu nitatoka na shemeji hapa, kuna vitu vingine viko kwenye gari.
Asante mwanangu. Asante. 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 Mungu akubariki. Aha.
Viko kwenye gari.
Sawa mwanangu. Sawa. Basi mkae msubiri subiri atengeneze tengeneze au
Bwana. Lakini unajua baba,
ndio.
unafikiri mimi kwa kweli ni sio mkali sana.
Karibu shemeji. Wenyewe.
Karibu, karibu, karibu. Ah, karibu mjomba.
Asante.
Karibu, karibuni. Karibuni.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, karibu, karibu kae.
Habari za hapa?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Nzuri mjomba, habari za safari?
Sawa.
Poleni na msafara.
Asante, kwema mjomba.
Ah, kwema wajomba.
Habari za hapa?
Nzuri mjomba.
Upo.
Ah, nipo.
Shangazi jambo.
Shangazi ya jambo.
Yupo?
Shangazi bwana, na jambo tuliongea jana. Sasa asubuhi kanikumbusha. Kaenda kumwona mgonjwa na ndugu yetu mmoja anaumwa ndio.
Ah. Sawa sawa.
Asante. Ndio. Haya, habari za safari.
Salama kabisa.
Nimeshtukiza. Nini?
Kawaida tu mjomba.
Ehe.
Sasa mjomba, sisi tumekuja hapa.
Nimekuja mjomba.
Nimekuletea mjomba kwa maana kwamba ni mwenzangu ambaye naishi naye huko mjini. Robert.
Heri hiyo.
Huyu ndio mjomba wangu.
Aha. Sasa. Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba mwanangu.
Sijambo.
Habari za nyumbani kwenu?
Salama kabisa.
Karibu.
Nashukuru mjomba.
Karibu sana.
Nashukuru sana mjomba.
Ndiyo. Karibu.
Asante.
Ndiyo. Umesema naitwa?
Anaitwa Robert.
Ah, sawa. Aha.
Sasa mjomba, tumekuja pamoja kwamba huyu tuna haraka, lakini kuna swala ambalo limetuleta kutokana na hali yangu jinsi ilivyo.
Ndiyo. Aha.
Samahani mjomba.
Ndiyo.
Mimi naitwa Robert. Huyu ni mwenzangu ambaye ujauzito huu ni wa kwake. Sasa tumeona maisha tunayoishi kule mjini ni ya kuwakoteza, kwa hiyo tukaona mwenzangu akasema na mjomba, kwa hiyo tumependa tuje hapa nimlete mwenzangu ili aje ajiangalizie hapa, ajiuguze mpaka atakapojifungua.
Mhm.
Mjomba.
Ah, hakuna shida mwanangu.
Ndio mjomba.
Hakuna shida mjomba wangu, hakuna shida.
Nashukuru sana mjomba.
Hakuna shida. Hawa ni watoto wa dadangu, ni wanangu.
Kwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo hapo wako nyumbani.
Sawa sawa mjomba.
Wamekuja nyumbani. Wala hakuna shida.
Sawa sawa mjomba.
Mjomba?
Abe mjomba.
Hakuna shida.
Mjomba, asante mjomba.
Karibu baba.
Asante mjomba.
Hawa ni wanangu, wala hamna shida hapo.
Asante mjomba.
Hamna shida.
Asante, nashukuru sana.
Amina. Ndio. Ndio.
Nataka kusema chochote na cheko.
Mjomba.
Naam.
Kila vocha. Asante mjomba.
Asante baba.
Na nitawaletea na miogo bado na viazi pale nje, shemeji hajachukua.
Asante.
Shemu, twende bwana.
Sawa.
Changamka shemu.
Hata usijali.
Ah.
Niambie mjomba.
Mjomba umeniletea.
Haya mazito mjomba. Haya mazito. Tutakula mihogo safari mpaka tukone.
Yaani kama kuokota umelamba, sijui umelamba.
Nimelamba.
Ili iweje? Tatizo liko wapi? Umekosa hela ya matumizi? Ukiwa na shida hiyo hela upati? Kwamba labda nina shida, nataka labda ni mzee kule ana matatizo, ni mtu upati? Labda ni umependa nguo upati? Tatizo liko wapi? Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda ungeongea vitu vya maana. Hapo ndo ningekuona kabisa kwamba kichwa chako kimekaa vizuri. Kwamba unakuja unasema mme wangu, na mimi nakusikiliza, unasema mimba tayari. Wa! Sasa hilo swala la hela ya biashara, sijui kufungua biashara, sijui kufungua mgahawa, sijui kufanya nini, Sasa hii inakujaje? Halo.
Halo shemeji.
Nakusikia. Nakusikia.
Sasa shemeji, dada amejifungua.
Unasema? Ah. Nani? Lile gari lilifika. Alafu na usingizi nao nani? Unasema limekuja huku? Wamepaki hapo nani? Hapo nani? Hapo hospitali. Basi ngoja niende nikawaone. Ngoja. Haya.
Mume wangu,
Kuna gari wamefika nani na mzigo. Na mzigo. Sasa ngoja niende nikawa nani? Nikawaone.
unaenda wapi usiku huu mume wangu?
Nikaone lile gari.
Ukaone saizi ni usiku.
Dereva hana mahali pa kulala.
Ni usiku, waache walale humo humo kwenye gari, watarudi asubuhi, utaenda kuwaona asubuhi.
Lakini ni wageni hapa.
Hapana mume wangu, wangapi wanalala kwenye magari bwana?
Kwa hiyo walale kwenye gari.
Alale tu kwenye gari, asubuhi utaenda, utajimu, utaenda. Saizi ni usiku, majambazi wapo wengi, wakikuvamia huko.
Tafuta hapa mwanangu.
Sawa sawa.
Sasa namba yake sioni.
Ndio.
Pole na shughuli zako lakini.
Asante wote.
Tunamshukuru Mungu.
Za hapa.
Mnaendeleaje? Salama.
Ndio. Pole na kazi na mahangaiko yote.
Asante. Ni kwema kabisa. Ni hizo tu baraka.
Kwa kweli baba mdogo, yani jinsi nilivyopokea ile taarifa, yani nikakuta utafikiri nataka kupaa.
Mkwe, mkwe.
Kweli kabisa.
Umefurahi sana.
Lakini wewe fikiria miaka 7. Miaka 7 sijajua mtoto kwamba mtoto wa kwangu damu yangu anafananaje.
What?
Sasa wewe unafikiriaje?
Miaka 7.
Miaka 7.
Una haki ya kufurahi mwanangu, una haki ya kufurahi.
Wewe,
Una haki ya kufurahi.
yani hapa najisikia. Lakini hongera baba mdogo, hongera sana.
Hongera na wewe.
Ya, poleni na nyinyi, manake nimewapa mzigo.
Wala hamna shida mwanangu. Hawa wanangu wala hamna shida. Sasa mwanangu, upite tu.
Ndio. Aha.
Mzee yuko ndani.
Nashukuru baba.
Pita tu baba.
Nashukuru.
Pita tu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Pita tu. Ndio.
Karibu shemeji.
Asante. Shemeji. Asante. Habari za leo shemeji?
Asante. Shikamoo.
Salama. Hali.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kae. Haya.
Wow. Asante. Hebu mlete. I see. Huyu anaitwa sijui ni mwite mkombozi.
Funike vizuri, baridi.
Baridi. Inabidi akomae tu.
Baridi.
Halo. Zunguyo, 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 zunguyo. Vipi unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Zunguyo. Asante. Wewe. Alafu tumefanya pua, hasa pua.
Copyright hiyo poa.
Pua, pua, pua. I say. Halo, umenikomboa wewe. Yaani katika umenitoa pabaya. Unatamani kitu gani ambacho?
Natamani mchemsho wa kuku.
Mchemsho wa kuku. Sasa haina shida. Halafu sasa huo mchemsho wa kuku nakwenda kumtafuta huyu kuku, halafu nakuja kumtengeneza mwenyewe.
Ai,
Haina shida. Nitamwambia hata baba mdogo. Hello Jackie. Hala. Basi nani?
Halo? Halo? Ndio. Ndio. Ah. Sawa sawa sawa. Habari za huko? Unaendeleaje? Ndio, ndio. Ah. Sawa sawa. Sasa ndio, unasikia vizuri? Halo? Halo? Unasikia vizuri hapo? Na habari njema kidogo. Ndio. Ah, ndio, Mungu ametusaidia. Mwenzie amejifungua. Mkwe una vituko. Mjomba wewe, una vituko kweli. Umefurahi sana. Sawa sawa. Aha. Ah. Hapana, utakuja leo? Hapana. Sasa kuna utaratibu na mila za kwetu. Ndio. Aha, unanisikia vizuri eh? Unanisikia vizuri hapo? Ndio. Ni kwamba hutakiwi kuja mpaka siku ya 40. Yaani kuanzia leo zimebaki siku 39. Ikifika ya 40 unakuja mjomba wangu. Unakuja kumuona mwanao. Sawa. Hakuna shida, hakuna shida. Sasa utaratibu huo tu kwamba utatuma hela kwa ajili ya matumizi ya mtoto na mama, ndio. Tumia tu hii namba yangu ya M-Pesa, ndio. Tumia hii namba ni M-Pesa. Tigo Pesa ina shida kidogo, si inanisumbua. Tumia M-Pesa, ndio. Asante sana. Lakini umenielewa, usije leo mpaka siku ya 40. Asante sana. Haya mwanangu, asante. Haya.
Huyo ataanza kukimbia kesho.
Kwa kweli, yaani na jinsi ambavyo matunzo yanavyokuja.
Kwa sababu nimeshaona ameshakuwa mjanja mjanja.
Mjanja mjanja.
Kuwa mjanja mno.
Ila sasa mkwe ndio ujue sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku zina zile za nini 40 ya mkeo kutoka ndani. Ulishosahau.
Ile 40.
40.
Basi kumbe kwanza hapo ndio nilichokuwa nasubiria, kwa sababu ile 40 ikikamilika, ikiwa tayari, si ndio mnasema kwamba mtoto kakua.
Na mama natoka ndani sasa, hapo ni maisha mbele kwa mbele.
Hilo ndo nilikuwa nasubiria.
Sasa
Ile kwamba labda kinachohitajika ni nini na nini na nini na nini, kwa mila na desturi.
mkwe, haya mambo kwa kweli
Ndio. Wala pa mdogo, yani wala usiwe na wasiwasi.
hakuna shida. Nilikuwa na karatasi tuliandika na wenzangu, lakini nakumbuka
Hilo wala halina shida. Hilo wala halina shida. Mimi
kuna kwa sababu
nimejiandaa kufanya kitu cha ajabu.
kwa sababu ni shughuli, kuna watu na kama kuna watu
Tena watu hao ndio nilikuwa nawataka. Hilo la pesa halina shida.
baba.
Yaani nikwambie baba mdogo, hilo la pesa halina shida. Mimi ninachohitaji watu.
Haya baba, ndio. Oh.
Watu.
Sasa mkwe, tunaogopa gharama kwa sababu kutakiwa mbuzi, nyama za kuku, viazi mviringo kwa ajili ya chipsi, kuna wali maua, wali pilau, nguo za mwenzio, sijui na shemeji yako naye utanani hii
Haina shida, haina shida. Baba mdogo, kusiwe na tatizo. Yule siwezi nikamnyima.
uweze kumtupa na kujua mkwe Nakujua unampenda shemeji yako.
Yaani Wewe shemeji yule.
Haya, kuna wazee wa ukoo watakuwepo. Kwa hiyo mambo yote yatafanyika namna hiyo.
Mimi ninachosema nilishasema kwamba swala la hela halina shida.
Haya mwanangu, ni kama 350,000.
Aya, si unaona sasa. Sasa mimi ninachosema shida wapatikane watu kama hata elfu ngapi hivi, wengi, kwa sababu kwanza watakwenda kutangaza jina kwamba tulikuwa kwenye shughuli ya Baba Jaki.
Ndio. Wengi. Ya Baba Jaki.
Wale waliokuwa wanapiga hela ni kwamba usimuone tu ana hela lakini hana hajajaliwa kuwa na mtoto. Sasa wale wakitoka kama elfu na kitu au wakatoka wakasambaa, basi kila mtu atakuwa anajua kwamba.
Heshima baba.
Halafu mimi hapo sasa nimesema 350,000, mimi nitawaleteni 700,000.
Ndio. Ndio baba.
Mbele ya mtoto, mbele ya Jaki, miaka 7 nimekaa.
Huna mtoto?
Sasa basi hilo kwanza ba mdogo hilo tuliacha.
Haya.
Sasa mimi nitalikamilisha tu kwa kuna nini kesho na waagizia 700,000.
Kwa sawa baba. Asante baba.
700,000 kusudi zimalize nani zote.
Baba. Asante baba.
Watu wale wafurahi wa nini na nini.
Ndio.
Nitacheza ngoma.
Shemeji, naomba nimbadilishe.
Unasemaje shemeji?
Si unajua hawa mara mbili mbili.
Bwana. Kwani mimi nasikia mimi nimesema kwamba labda
Nakuletea, mimi nambadilisha tu namleta.
bwana fanya haraka basi.
Haya shemeji.
Yaani bado mikono ina
Usijali.
Haya, haya. Nashukuru shemeji.
Haya shemeji.
Haya. Kwa hiyo ba mdogo, nadhani wala haina shida. Lakini ulichonifurahisha kwamba utaita watu.
Ndio.
Ndio nilichokuwa
Nakujua. Nilikuona siku ile furaha yako.
we. Yaani watu washuhudie.
Ndio. Leo mkwe umenifurahisha.
Hey.
Sasa mkwe.
Sasa ba mdogo, unajua wakati tunaanza anza na mwanao,
Ndio.
nilimwahidi kwamba ukija kunipatia mtoto nitakununulia nyumba. Nitakununulia nyumba. Sasa hiyo mipango yote na Jackie yupo sasa hivi, mjukuu wako. Mjukuu wako apate mahali pa kujimwaga au hata asihangaike. Sasa tutakapo kwa tuna nani, tutafuta siku nije nikuchukue nikuonyeshe hiyo nyumba ya mjukuu wako na binti yako kabisa.
Nyumba ya kwako au ya binti yangu?
Nyumba ya binti yako na mtoto.
Ha! Hey! Mkwe. Asante baba.
Ndugu yangu.
Vipi bwana?
Sawa.
Michakato fresh. Mambo yanaenda.
Salama. Kama kawaida.
Alo, nimetengeneza bonge la mchakato.
Mambo ni
Mimi natoka. Nimetengeneza mtandao wa hela. Ndani ya siku hizi tatu hizi nitakuwa na hela ndefu. Tutatoka hapa mjini.
Sawa.
Nitakuwa na hela ndefu. Milioni ya 2, 3, 4, 5 kwenye akaunti yangu, milioni 50 za kwangu mimi.
Acha tena.
Za kwangu mimi peke yangu. Za kwangu. Kama una shida na hela, milioni 2-3 nakuachia.
Mimi nakufahamu.
Kabisa.
Robert, nakujua. Ushanipiga fiksi nyingi sana. Yaani ushaniingiza kushoto, peleka kulia, kaskazini, yaani nakuelewa. Yaani ili niweze kukuamini kwamba kweli Robert ameshika pesa milioni 50.
Mimi.
Nitapozishuhudia kwa macho yangu, naziona hizi hapa, ndipo nitaamini kwamba kuna sana.
Unanichukulia poa. Mimi nina hela na hela ndani ya siku 2-3 nitakuwa na hela. Wala hakuna tatizo. Nitakusaidia jamaangu na mwenzangu Soke. Milioni 50 mimi nitafanyia nini? Kuna gari la kwanza nimepeleka la mbao, limeshakwenda. Tena lingine linakwenda liko njiani. Na wale wote kwa wakati mmoja wanatumia mimi pesa, mimi hapa. Kwa hiyo mimi na shida, mimi na hela.
Sawa, mimi nitaamini hilo swala nitapokuona sasa umeshashika zile pesa bwana Robert, una milioni 50 naziona kwa macho yangu.
Hizi hapa unaweza kabisa, ninakwambia kabisa ndio hizi zimefika za kwangu.
Nitaamini. Hapo nitaamini.
Mbona kuna neno? Kesho tu.
Hamna shida.
Anyway, rafiki yangu tuachane na hayo. Mwenzio hapa nimekuja. Sasa mimi ningeenda kwa nani?
Ndio.
Lazima nije kwako.
Na mimi ndo rafiki yako.
Nina shida ya 50,000. Shemeji yako kule amejifungua. Wanahitaji pesa ya matumizi.
Ni hilo tu, nikasema hapa ni simu, nimpigie simu. Nikishampigia simu kama ulivyosema bwana, hakuna shida rafiki yangu, njoo. Mguu huu hapa nimefika kwako, nisaidie jamaa yangu. Sasa ndani ya si muda mrefu nakulisha pesa.
Nilitaka nishangae. Nilijua kabisa hizi kauli zote unazoongea, sound unanipiga kushoto, kuna sehemu unalenga.
Jamaa yangu.
Either kama hutaki pesa, kuna msaada wa design yote unaotaka kutoka kwangu. Na ndio maana umenianzia mbali. Lakini wewe ndugu yangu Robert, so
Ndio hivyo, tupo pamoja.
lakini umekuja wakati mbaya sana. Kwa sababu nimetoka kumpa shemeji yako pesa muda si mrefu. Lakini mimi nitakusaidia 30,000 ambayo najua ukitoka hapo ukiingia nyumba mbili tatu kukosa 20,000 inakuwa ni jambo sio la kawaida. Kwa hiyo unaweza ikakusaidia. Ni hiyo tu ndugu yangu naweza kukusaidia maana, lakini hiyo 50,000, hiyo 50,000 baba, kiukweli umeingia wakati mbaya, lakini 30,000 naweza kukupa ndugu yangu, wewe ndugu yangu bwana Robert, ndugu yangu sana.
Hakuna neno. Ndio.
Ndugu yangu sana, hii hapa 30,000 ya sasa ni wewe, ila tu lini utanirudishia?
Hakuna mbaya. Nashukuru. Nipe siku hizi siku mbili.
Pesa.
Yaani nazo na wasiwasi huenda isifike. Siku hizi mbili nitakuletea bwana pesa.
Sawa, hamna shida. 30,000.
Nashukuru sana jamaa yangu. Ungenitupa.
Hamna shida. Mimi
Bwana mimi nashukuru. Nisiwe mkaaji.
sawa.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu. Nisiwe mkaaji kwa kweli.
Sasa si ungesubiri nikuwekea hata chai.
Hapana. Nikatume kwenye M-Pesa. Mjomba. Bwana kuko tayari, mambo safi, tuma M-Pesa. Nikasema ngoja nitume M-Pesa, nikaona sasa niende wapi? Kwa jamaa yangu. Ndio kukimbilia.
Basi hamna shida.
Odi mjomba.
Karibu, karibu. Karibu baba.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante mjomba.
Karibu baba.
Mjomba.
Karibu, karibu.
Mjomba.
Karibu. Haya, karibu. Ingia tu baba, ingia. Karibu, karibu.
Shikamoo mjomba. Mjomba.
Baba hujambo?
Si jambo.
Ndiyo baba.
Habari za hapa?
Salama baba.
Hongereni sana.
Haya wote baba.
Hongera sana sana mjomba.
Wote baba. Wewe na safari.
Asante bwana.
Ndiyo.
Mjomba nimekuja.
Kama tulivyoongea. Baba sasa fanya haraka. Kwa sababu mila na desturi yetu hata kufika hapo.
Ndiyo mjomba.
Kwa sababu tu ya upendo nimeona.
Aha. Sawa sawa.
Yani
Nashukuru mjomba. Nashukuru sana.
baba. Hongera baba.
Nashukuru mjomba.
Asante.
Sasa mjomba, ni angalau niwaone kidogo.
Na?
Nataka niwaone haraka haraka, niko na safari.
Baba, baba, baba. Asante, asante baba. Usalimie baba. Haya baba.
Mjomba.
Haya baba.
Haya mjomba.
Haya, asante baba.
Asante mjomba. Amdogo. Mama.
Na ng'ombe unaona, na ng'ombe wameshakuwa na maziwa tunakunywa.
Sawa kabisa. Hawajambo wazee.
Ah, wazima wazima.
Sawa sawa.
Karibu ndani. Ah, wacha kabisa.
Baba.
Amefika, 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 amefika.
Wow, mwanangu wow. Wow, mwanangu wow.
Amefika, amefika. Ah, amefika. Karibu, karibu. Halo.
Jamani, habari ya kilimo wazee?
Kwa kweli nzuri mwanangu.
Nzuri sana. Za miaka.
Nashukuru sana. Salama kabisa.
Za huko mwanangu.
Kwa kweli tunaendelea vizuri kabisa.
Asante, tunashukuru kama mnaendelea vizuri.
Aisee.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Asante sana mwanangu. Nashukuru, karibu sana.
Asante.
Umefika nyumbani sasa.
Umerudi. Siku hatukutegemea kana kwamba utafika.
Haya mama.
Tulifikiri hata njia utasahau.
Mwanangu.
Ha.
Vaa kabisa mama, vaa.
Asante mwanangu, asante.
Vaa kabisa, vaa kabisa mama.
Ngoja nivae mamako nipendeze mwanangu.
Vaa upendeze.
Hey, mwanangu ameniletea koti hili jamani.
Kaa umekuwa kijana.
Asante mwanangu. Asante mwanangu.
Umekuwa kijana.
Jamani.
Kaa naona baba naye amenona.
Asante mwanangu, nashukuru. Aha, naye anamezea mezea hapa. Mzee anamezea hapa.
Toa hilo la zamani baba, toa. Toa hili, toa, toa.
Haya.
Lazima leo mmelemete
Asante.
Tumeremete.
nimekuja mimi.
Hata tutakavyotoka kwa wenzetu, angalau
Asante.
Lazima mmelemete.
tunajikakamua na sisi, kumbe watajua mtoto wao amerudi
Haya baba na wewe.
Ah!
bwana.
Ase, mtoto.
Wow, wacha.
Ndio maana ulikuwa huko.
Ewa.
Ase.
Sasa umekuwa kijana.
Tena kabisa. Tena kabisa.
Safi kabisa.
Asante mwanangu, kwa kweli ubarikiwe sana.
Safi kabisa.
Alo, mapagali.
Safi kabisa. Tuipagala baba.
Tena.
Wazazi wangu.
Abe mwanangu.
Umeshapata mjukuu?
Mjukuu, hivi tayari umekuwa?
Aha.
Mwanangu. Umekuwa mwanangu.
Kumbe ndio maana ulikuwa unaomba hata kamtaji.
Tayari. Nashukuru mwanangu. Hongera, hongera mwanangu. Mwanangu. Asante sana mwanangu.
Ulikuwa unaomba na mtaji. Ase,
Nimeshakuwa. Safi kabisa.
Haya.
Hongera mwanangu. Kwa kweli umetuletea mtoto gani mwanangu?
Sasa bwana, hongera.
Nashukuru sana.
Saa hizi ametuletea bibi.
Aha, nashukuru.
Lakini sio muda mrefu tena anatuzaa sisi.
Sawa kabisa mwanangu, nashukuru sana.
Hongera, hongera.
Tunashukuru sana sana sana.
Hongera.
Hongera nimekuwa.
Sasa nilikuwa ninaombi wazee
Sawa, sema, sema.
kwamba maisha kwa kweli ya mjini kule kidogo yamenipa shida kidogo.
Usiogope.
Sasa nikaona kwa toka jana kwamba nije niwaone wazee ili tukae niwe na ombi fulani kwamba sasa nikaona kwa maisha ya kule mjini nina kale kachumba kamoja ninakoishi kale hakatoshi.
Sawa.
Sasa nikaona niwaone wale wazee pale tusaidiane angalau wanisaidie msimamo, tuuze angalau ng'ombe watatu ili nipate kupanga nyumba kubwa ili mkamwana wao atakapokuwa amekuja pale astarehe na mjukuu wao.
Mwanangu. Mwanangu. Ndo maisha.
Nipate angalau pesa kidogo ya kuanzia, hata mnisaidie ng'ombe hao watatu. Watatu.
Yaani hao ng'ombe watatu mali nini?
Mali.
Nikiuza nikaendelee na maisha, angalau nipange nyumba, ye mkamwana atakapokuja pale aone kabisa nampa na nafasi, nipange nyumba ya kutosha tosha. Ndio hilo mama.
Haya babu, nasemaje?
Wewe bwana unataka kunifilisi.
Nashukuru baba.
Maana wewe hungetoka mjini ukaja hapa nyumbani unatafuta ng'ombe. Halo? Wewe umejitegemea huko. Mpaka umepata na mjukuu.
Umekuwa.
Umekuwa ndio.
Mama, naomba unisaidie baba, sio.
Baba yako humuelewi, anachosema ni kweli. Umekaa miaka mingi kule unatafuta hela. Tulijua mwenzetu tunatafuta hela huko. Maisha. Unafanya kazi, sijui unafanya nini. Ukatuachia ng'ombe, si wazee tunahangaika nazo kuchunga chunga hapa.
Tunakimbizwa na huko porini huko.
Tunakimbizwa na ng'ombe polini huko.
Wazee, naomba mnisaidie.
Sasa si afadhali ungekaa hapa?
Naomba mnisaidie wazazi wangu.
Ungekaa hapa ungekuwa unachunga mwenyewe, hata kuoa inakuwa rahisi.
Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie.
Sasa tutoe ununulie ukapangie nyumba.
Ndio.
Afadhali ungesema unauza ujengee nyumba, ingekuwa na kupanga.
Kwa hapo niliona nianzie kwanza hapo.
Mwanangu.
Kwamba nitupange kwanza kwenye kujenga, atakuja nijipange hata mimi mwenyewe na uwezo. Lakini kwa hapa pa kuanzia.
Wewe huyu mtoto wako anatupeleka mbali.
Sasa kweli anatupeleka mbali, lakini sasa tulizaa wenyewe tutafanya.
Oh.
Tulizaa wenyewe kama hivi ana mjukuu atamuweka wapi? Mtu hana nyumba baba.
Ndio sawa kabisa mama.
Hana nyumba.
Sawa kabisa mama.
Inabidi tumpe.
Unamtetea.
Sio namtetea baba. Sheria tumpe, yeye ni mtoto wetu ameshindwa kimaisha, sasa akimbilie wapi?
Ndio kabisa mama.
Kwa kukimbilia ni kwa sisi wazazi.
Nikaja hapa.
La.
Tumpe. Akaanzie maisha.
Sasa sikia mama.
Tutampa ya kupanga nyumba, tutampa ya kuolea, tunampa ya kuishi katika arudi Mafinga aje alime.
Ndio. Ndio. Sawa
Hapana, kurudi Mafinga sio rahisi. Kukaa naye mtoto pamoja naye sio rahisi.
Ehe,
Tumpe akapange, atakapojipanga atasema mali tupeleke sisi wazazi. Tumuolee mwanamke aishi naye ndani ya nyumba.
ndio. Sawa kabisa mama.
huyo huyo wenzake.
Huyo huyo sasa tutafanya nini? Kwani hii mali si ya kwake, ya nani?
Oh, yangu mimi na wewe.
Hii mali ni ya kwake. Ni sasa wewe tulizaa sisi wawili huyo mtoto. Sasa tumpeleke wapi?
Ndio. Mama sawa kabisa. Sawa kabisa mama, sawa.
Tumpeleke wapi?
Sasa
Unasemaje baba? Tumpe. Tumpe. Ng'ombe tatu tu aswaje aende nazo. Tatu aende nazo. Atakapotaka kuoa inabidi tumuoze mwanamke.
haya, aendelee sasa, hakuna namna.
Sawa. Baba, hakuna namna. Tumpe tu. Kwa hiyo.
Lakini bwana, sitaki urudie tena mtindo wa kupangaga nyumba ndogo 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 ndogo.
Aha.
Ninyi mmeshakuwa watu wazima sasa.
Ndio.
Sasa kwa nini mnapanga tunyumba tudogo tudogo? Haya, kazi hela ulizokuwa unafanyia.